Yes, mambo vipi mtazamaji wa Inside TZ? Tumeona video nyingi na mapicha yanayotrend mtandaoni ikimuhusu mrembo Rita. Sasa Rita ni nani? Rita ametokea wapi? Rita wameanza mahusiano lini? Na pia Rita huyu kwa nini ameamua kuyavujisha hizi mawasiliano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz? Nini hasa kipo katikati yao? Vyote tunaenda kuvifahamu hivi punde. Kikubwa kabisa, kumbuka kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele. Rita ni raia wa South Africa na page yake Instagram anatumia MS Rita by the way, na ukiandika hivyo basi utaweza kumuona pale. Lakini kikubwa ambacho Rita tumegundua katika hata profile yake ni mtu ambaye anapenda mziki, ama kwa namna nyingine naweza kusema ni dancer, ana dansi kwa sababu hata orodha kubwa ya watu ambao amewafollow kwenye page yake ya Instagram wameonekana kuwa ni madansa. Lakini pia so far hata mtu ambaye alikuwa amemshoot video moja ambayo ina trend mtandaoni ikimuonyesha yeye akiwa anasifiwa kwa uzuri, alikuwa ameshutiwa na Nzoa Amiri, na huyu tunamfahamu ni dansa ambaye ameshafanya kazi kadhaa na baadhi ya wasanii wa WCB akiwemo Zuchu. So hapa tunakuja kugundua kitu kimoja kwamba Rita ni moja wa warembo ambao Diamond alimweka karibu kuanzia mwaka 2022 na mapenzi yao yalidumu kwa muda mrefu, kwa sababu mimi tangu naanza kumuona Rita Diamond akiwa amemfollow ni muda mrefu kweli kweli, lakini hatujui wanaanza lini exact day, lakini tunachofahamu ni kwamba wana zaidi ya miaka 3 kwenye mahusiano yao, na kwenye mahusiano yao kuna changamoto ambazo zimetokea za hapa na pale, kama vile Rita kuweza kubeba ujauzito na mpaka sasa hivi watu wapo matatani kuweza kujua je, Rita ana watoto ama je Rita ile mimba ilitoka, alipata miscarriage au vipi? Kwa sababu tumeona kwenye kigezo chake chote ambacho watu wamekuwa wakimwataki na kusema kwamba ameachika ama amemwacha Diamond kwa sababu amekuwa akimsumbua Diamond kwa kumwomba kodi na nini, vitu kama hivyo. Baba Levo amekuwa akiandika kwenye peji yake. Pia tumeona amesema kwamba mwanamke huyu alikuwa ni king'ang'a akimlilia Baba Levo, akimlilia Diamond, kumrazi, akimlilia Diamond na kuweza kumwomba kodi kwa ajili ya kuendeleza shughuli zake. Hii ni kwa sababu tu alikuwa amepata ujauzito wa Diamond. So what next? Nini kilitokea baada hapo? Kwa nini amekuja wameachana, na kwa nini imepekea sababu mpaka video hizo kuvuja mitandaoni? Tunarudi kwa Rita. Rita mbali ya kuwa anaishi South Africa, kwa sababu hii tumeona profile figure yake, picha nyingi ameweka location South Africa. Tunafahamu Rita ni moja wa warembo wazuri sana. Yaani tukimzungumzia mrembo basi tukimcompare hata Rita na Bibi Zuchu, basi mimi nikasema Rita anampiga chini Zuchu, ila tu kila mtu ana nafasi yake kwa wakati wake. Pengine Bi Zuhura kuna kitu ambacho aliwini, lakini Rita kuna kitu ambacho aliwini kwa upande wake, kwa sababu kuna sehemu baadhi ya conversation zake tumeona akilalamika kuhusiana na mke mwenza akimtaja Zuchu. Sasa twende tukasome hapa ujumbe ambao aliuandika Rita baada ya Diamond Platnumz kuweza kuona yale mapicha na mavideo yaliyovuja kwa Mange Kimambi. Huyu ni mtu ambaye alisambaza hizo picha za Rita akiwa pamoja na Diamond na video ambayo ina trend mtandaoni TikTok, Instagram pamoja na YouTube. Baadhi ya maeneo tumeiona ikimuonyesha mrembo Rita akiwa na bwana Diamond Platnumz na akiweza kukumbatiana ama wakiweza kukisiana. Sasa what's the behind the carpet, tunaenda kufahamu kwa sababu Diamond mwenyewe amekuwa akimwataki Rita na kusema kwamba barua yake ambayo aliandika jana ni kwamba hizo video hazifahamu, amini ni video za muda mrefu na wameshaachana na huyu mwanamke toka mwaka 2023. Lakini so far ni kwamba kitu kikubwa leo ni Rita amekuja kujibu ujumbe huo na ameandika paragraph ambayo inaonyesha kabisa kwamba bado mahusiano yalikuwepo baina yake yeye na Diamond mpaka 2024 mwezi ambao chatting inaonekana hapo ni Mei mpaka Septemba, lakini kwa mujibu wa Rita anasema wameachana mwezi Novemba 2024, hivyo wana miezi mitatu takribani tangu mahusiano yao yaweze kuvunjika. Sasa tuende kwa mrembo Rita kufahamu kile ambacho ameandika kwenye Insta story yake, na ameandika kitu ambacho kinasema hivi, nitakusomea hapa ili tuweze kujua na kuwa hebu najua wengi mmeshaisoma hii, lakini nitawasomea haraka haraka ili kuweza kujua kwa wale wengine ambao pia hawakuweza kuipitia. Ujumbe wa Rita mzito ambao aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram unasomeka hivi. Anasema kwamba hii ni chat by the way. Diamond alionekana akipiga simu na baada ya kupiga simu Rita alikuwa hajapokea, akamwandikia kwamba call me ukiwa na simu bebe. Haya ni maneno ya Diamond by the way kwenye namba ambayo inaishia na 999 ikiwa imezuiliwa zile namba zinazo za huku mwanzo awali. Anasema kwamba Rita alivyomjibu Diamond sasa baada ya kutumia hiyo message akamwambia kwamba na kuchukia zaidi ya ibilisi, mwigizaji mkubwa sana wewe, umekuwa kwenye maisha yangu, unataka kunipoteza kwa taarifa yako.
I will not give a chance anymore. You are no longer exist in my life. Haya ni maamuzi yangu, sitaki unipigie simu wala kunitumia meseji tena. Nimeshajitoa kwenye maisha yako, niache niendelee na ya kwangu. Mtu anayeweza niache kipindi cha kodi, kitu muhimu kwenye maisha ambayo sihitajiki kuuliza. Niulize mwili wangu niamini, niulaze mwili wangu nje, na wewe ni mtu mwenye uwezo, star mkubwa East Africa nzima. Unapiga chenga ila ya kodi. Haya ni maneno ya Rita by the way, na najitahidi kunukuu. Anaenda kusema kwamba baada ya kuweka alama za kuuliza hapo, akaandika kusema kwamba basi nilikubali kushare na Zuchu, lakini kunihudumia hahudumii ya nini sasa? Mimi ni mrembo sana, napitia nitapata wa kunipenda na kwa kufanya kila kitu bila kumuomba mtu. Ninaumwa hata hujui, niko hai haujui, nimekula haujui, nimekabwa haujui. Ulisema utanifungulia biashara mpaka leo iko wapi? Si ungekuta hata sikusumbui kuhusu kodi au hautaki. Haya yalikuwa ni maneno ya Rita aliyomwandikia katika message ya WhatsApp. Okay, nitasoma maelezo ambayo alibananisha na hiyo screenshot kutoka WhatsApp ambayo aliweka kwenye story yake. Huyu Miss Rita anasema kwamba 2023 ipi, labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja, hivyo ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha 2024 Novemba, baada ya kuona kuwa unanipotezea muda, unaniharibu kisaikolojia, ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kukuacha baada ya kugoma kulipa kodi mtu anaye nikataza nisifanye kazi yoyote, nikae tu ndani, video call 24/7, afu matumizi ya manati unaleta sababu mia kidogo, ukiambiwa kodi ndio kabisa unakimbia kama sio wewe ulinipangia hiyo nyumba. Umecheza na akili yangu sana wewe, na ndiyo tabia yako kuchezea na akili ya wanawake aliyekupenda. Lakini namshukuru Mungu nilishtuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa, pesa zako kisheria kweli unaweza kunishinda ukitumia vigezo, lakini ukweli unaujua. Umeninyanyasa sana, tumeenda South, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana, mimi unaniacha chumba kisa nipo period. Afu nakuuliza why umefanya hivyo, unanigeuzia kibao mimi, ndio maana nakosa, I mean ndio na makosa eti na kusingizia wakati kitanda kinaonyesha mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kukublackmail wewe hata siku moja. Ninamheshimu sana, ninakuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi uza video kama ningeweza basi ningeziuza zote nilizokuwa nazo kwenye simu. Why niuze nusu? Kilichotokea unakijua wewe kwenye mwenyewe na mambo yako. Nimesikitishwa sana kuhusishwa na pia staki huo udhalilishaji wako unaonifanyia. Haya ni maneno ya kwake Miss Rita akiunganisha na conversation ya pili ya Diamond by the way, na yeye ambao alimtumia. Anasema kwamba au hutaki niendelee kimaendeleo, unataka nikulilie kila siku. Gari lenyewe ulilosema liko wapi? Na sio kwamba umeshindwa kufanya, ni kwa sababu hujanipa priority. Wewe endelea na maisha yako. Nimeshashtuka maana mapema kabisa kwa nahisi kwenda kusema hivyo. Napenda wanaume anayefanya alichosema. Hii ndo maana ya kumdefine mwanaume kamili. Nyumba unayokuja kunifanya wewe unavyotaka, unavyokutana na wewe unalala kwenye kitanda, lakini saa ya kodi unakimbia kama tapeli, alafu unadhani this time around nitakubali tena hii aibu inipate. Kama haunipendi usinitumie. Umenifanya nikuchukie tena sana, zaidi ya sana. Nilituma ustaarabu kuishi na wewe, lakini mwisho wa siku unaona mimi ni mjinga. Unaenda na karibu na karudi DM, I mean unaenda na kurudi kama mpira wa kona, na kuchukia una maana tena. Hao ni maneno ya kwake ambayo Diamond alikuja akajibu sana na tena na kusema kwamba Kwani kodi za nyumba ulikuwa unalipa wewe? Unajua nilikuwa busy na nini, au unataka kutupa tu lawama tu? Anyways, ukimaliza hasira zako, ukiona ina umuhimu basi I'm here, ukiona haina then it's okay. Haya ni maneno ambayo Diamond alimjibu. Sasa wewe kama mtazamaji wangu wa Insight Media, mtuambie hapo upande wa comment section, je, alichojibu Diamond ni sahihi? Na je, alichokiandika huyu mwanamke yupo sahihi? Yupi yupo sahihi? Nani alaumiwe na nani mwenye makosa? Tuandikie hapo upande wa comment section, tutakomentisha kina noma, bila kusahau kufollow page zetu za kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Mpaka wakati mwingine, endelea nami kwa ajili ya update zaidi. Japo Rita ni Mtanzania, lakini nakumbusha tu kwamba anaishi South Africa, hivyo soon tutaenda kuambia makabila yake na anafanya shughuli gani ambazo zilikuwa zikimuingizia kiuchumi, mbali na kuwa kwenye mahusiano. Diamond Platnumz ni nani kabla ya hapo, alizaliwa wapi, wazazi wake, familia yake, watoto wa karibu ambao na rafiki zake ambao pia walikuwa wakimng'onga kisogo Zuchu, tutaenda kuwafahamu.